Kusema ukweli kabisa, mimi siamini kile ulichokisema. Hata mimi naelewa Chikunde, sio kwamba sielewi, naelewa kabisa kwamba ni vigumu, lakini huo ndio ukweli. Yaani Asha, siku zote hizi uko karibu na mimi, lakini kumbe ulikuwa unajifanya tu rafiki, kumbe una mambo yako, Unafanya haya yote. Lakini Chikunde, si nilikwambia siku ile jamani, sikuwa na chaguo. Sikuwa na chaguo mwenzio. Asha, mimi nachokijua kwenye hii dunia kila mtu ana chaguo. Haiwezekani wewe ukawa huna. Lakini sasa jamani Chikunde, sio kwenye hali yangu. Hali yangu mimi ilikuwa mbaya zaidi na ni mbaya hata sasa. Sasa basi, si useme nani anayekulazimisha? Labda tunaweza tukakusaidia je? Nani anayekulazimisha katika hali hiyo mbaya? Chikunde rafiki yangu, mambo sio rahisi kama unavyofikiri. Yaani huyo mtu si rahisi kumuelezea, hata mimi mwenyewe sielewi, yani nianzie wapi niseme nini? Yaani simuelewi hata mimi. Sasa jamani, kuna mwanadamu asiyeelezeka jamani kwenye hii dunia. We mtu akikuelezea kuhusu mimi Chikunde utashindwa kunielezea? Jaribu bwana. Huyo mtu Chikunde ni mtu ambaye ana nguvu kuliko unavyofikiria wewe. Anajua kila kitu na haonekani, si kumuona mimi. Yaani tangia nimeanza hizi shughuli sijai kumuona hata siku moja. Basi acha nikusaidie, nikurahisishie jambo. Unafanya kazi kwa pasua kichwa. Ndiyo Chikunde. Yaani unachotaka kusema Asha, kwa hiyo kumbe na wewe unafanya kazi kwake eh? Ndiyo Chikunde, lakini si kwa hiari, si nimekwambia? Sasa unafikiria kwamba ndo nitakuona wa tofauti? Hiyo haitoshi kunifanya mimi nikuone wa tofauti. Kwani kwa hiari ndo nini? Hiari bado unayo. Ndiyo najua, lakini sasa hujui tu Chikunde yani.
My lord, I wonder.
Yaani Komba, huwezi kuamini mambo yanazidi kuwa magumu, yani hakuna kupungua hata kidogo.
Ndugu yangu, hilo halijaanza leo. Mambo kuwa magumu, yani hayawezi kupungua haya mambo.
Lakini kwa tunakoelekea nahisi ukweli unaanza kufunguka. Wallahi nakwambia, yani Komba, ukweli unakuja, yani unafunguka sasa hivi tu utaniambia.
Hata mimi naamini hivyo hivyo Kimaro, yani nami naamini hivyo hivyo, yani nahisi kabisa, yani nahisi hivyo hivyo.
Lakini rafiki yangu Komba, hivyo tujiulize swali la msingi. Hivi huo ukweli ukifunguka, lakini kwa kweli kabisa ukafunguka, tutakuwa salama?
Aliyekwambia nani kuwa salama ndo kitu kinachofuata? Hi? Yani ukweli hauleti usalama, huleta matokeo tu basi. Sasa matokeo gani litajulikana hapo sasa?
Sasa wewe Komba, hayo matokeo si yanaweza kuwa mabaya? Yaani kwani matokeo ni lazima yawe mazuri? Yanaweza kuwa mabaya.
Matokeo tu ndugu yangu, lakini inawezekana pia yakawa mazuri, kwani sinategemeana na mtu nani yuko nyuma yake.
Lakini Komba, yote 9, 10, nataka kujua vipi ndugu yangu, una uhakika unakaribia kumjua huyo mtu?
Ndiyo rafiki yangu, nakaribia sana, tena sana, lakini jibu nahisi kabisa litanishtua hata mimi. Hey.
My lord.
Aisee Afande Ndunje, tumeshapata mwelekeo mpya.
Okay, sawa Inspector Mroso, nimekupata. Vipi, ni mwelekeo upi?
Kuna mtu wakati hapo anayetoa taarifa.
Aha, ni nani huyo?
Kwa sasa jina bado sijapata, lakini kwa inavyoonyesha kabisa, kwa muda mfupi tu tutakuwa na jina lake.
Lakini Inspector Mroso, vipi kuhusu huyo mtu wa juu kabisa? Maana huyo ndiye wa muhimu unajua.
Huyo mtu bado yuko gizani, lakini bado kidogo tu ataanza kutoka nuruni, maana kwa sasa anapoteza kabisa udhibiti.
Halo, naona mambo yamefika mwisho kabisa jamani.
Hapana Asha, mbona mambo hayajafika mwisho? Bado.
Chikunde anajua kwamba anakaribia kujua, yani polisi wanakaribia pia. Sasa hayo mambo yamekaaje?
Hiyo ni sehemu ya mchezo Asha. Kwa hiyo usianze kupaniki, mambo yatakaa sawa.
Sasa nifanyeje? Yani nifanye nini?
Sasa hivi ninachokuagiza ufanye kitu cha mwisho. Zingatia, fanya kitu cha mwisho.
He, kitu gani hicho?
Geuza mchezo kabla mchezo hujakugeukia wewe, maana sasa hivi unakuelekea ni kubaya zaidi. Angalia hilo.
Jamani, na kama nikishindwa?
Basi utakuwa sehemu ya historia mbovu, maana utakuwa umejaribia mwenyewe. Ninachokushauri usiwe mzembe kwenye hili Asha kabisa.
Amekata simu jamani. Sasa ni sehemu ya historia kivipi jamani? Sasa mbona mimi sielewi? Yaani huu mchezo jamani mie.
Yani kwa sasa ninaelewa. Nimekaa hapa peke yangu, nimetafakari kidogo tu, nimegundua kitu hapa. Asha atakuwa ndio kiungo. Yani hey, hii sio mwisho hii. Na huyo pasua kichwa halisi huyo. Yani haiwezekani. Inawezekana ndiye anashirikiana naye kwa karibu kabisa.
Yaani inawezekana huyu Asha huyu na huyo pasua kichwa, yaani ni kitu kimoja huyo. Ngoja, kuna kitu nitakifanyia kazi kwa karibu tena zaidi. Mame, yaani ukiwa unagundua vitu vigeni vigeni kama mambo haya ya ajabu ajabu ya kuhusu Asha na wenzake. Ukipigiwa simu tu ghafla unashtuka utazani sijui umekutana na jini gani. Sasa hii namba ngeni sijui nani huyu na yeye yani ah. Sasa hizi ishakuwa usiku saizi anatafuta nini na mimi nimejikalisha hapa na punga kwa upepo. Ngoja kwanza nimsikilize kwanza na niletee ushubwada aone. Alo.
Aha, naona umezidi kusogea karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Nakukaribisha sana, endelea kusogea.
Wewe kwani nani? We nani?
Komba, mimi ni mtu ambaye umekuwa ukimtafuta na mtu ambaye uko karibu naye zaidi ya unavyofikiria. Usidhani kwamba niko mbali kihivo, ninakutazama kwa ukaribu sana tena sana.
Huyu nani tena jamani? Au ndio pasua kichwa mwenyewe kanitafuta? Hey, hebu ngoja kwanza. Mbona kuletea masuala ya kiushubwada tena hapa? Nini hiki?
My lord.